Hali ya ulinzi na usalama ya mkoa ni shwari. Hatujakuwa na tukio kubwa linalohatarisha usalama wa watu na mali zao. Tumeendelea kujipanga kuelekea kwenye michakato ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Niwaambie wakazi wa mkoa wa Mwanza, maandalizi kwa upande wa jeshi la polisi ni makubwa na tuko imara na tumejizatiti kila eneo. Kuanzia wiki ijayo kutakuwa na mikutano ya kampeni. Vyama vyote ambavyo vimepitishwa kugombea vitafanywa kampeni kwa muda wa wiki moja. Baada ya zoezi la kampeni ndipo tutakwenda kwenye zoezi la upigaji kura na kutangaza matokeo ya uchaguzi ya kura kwenye uchaguzi huo. Jeshi la polisi tayari tumeshaweka mipango kazi ya kulinda mikutano ya kampeni yote, mikutano yote ya kampeni katika mkoa wa Mwanza ambayo itafanyika kwenye vyama vyote italindwa na askari wa jeshi la polisi, jeshi la akiba na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ambavyo tunashirikiana navyo. Lakini pia katika siku ya kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11 tumekwisha tambua vituo ambavyo vipo katika mkoa wetu. Tuna vituo zaidi ya 4,000 ambavyo mpaka sasa ninapoongea tayari vituo hivyo tumeshaweka mpango kazi. Kila kituo askari mmoja, askari wa jeshi la polisi, jeshi la akiba au vyombo vingine ambavyo tunashirikiana navyo katika kazi hii. Tayari tumekwisha tambua vituo hivyo na kuweka mpango kazi huo. Lakini kwa kutambua kabisa kwamba uchaguzi huu unakuja kila baada ya miaka mitano, inawezekana kwamba watu wengine wamepata elimu na wamekwenda kusahau, lakini wakati mwingine hawakushiriki katika uchaguzi uliopita. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tulipitisha elimu kwa askari wote wa jeshi la akiba na vyombo vingine, elimu ambayo katika mzunguko mzima kwenye wilaya zote tumeweza kuwakumbusha askari wa jeshi la akiba wajibu wao, majukumu walio nayo katika mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa, nikiwa na maana wasiotakiwa kufanya ni yapi kama askari. Wote wamepata mafunzo kupitia semina tuliyoitoa kule mawilayani. Sasa chukue nafasi hii sasa kuwaomba wadau wote wa uchaguzi katika mkoa wa Mwanza na wananchi kwa ujumla, kazi yao wao ni kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, ni kuvieleza vilipo viashiria vya uvunjifu wa amani ili tuweze kukabiliana navyo ili mkoa wetu uendelee kuwa salama. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tumejipanga. Sambamba na hilo, tumejipanga katika kuweka sasa hali ya ulinzi na usalama, kwamba shughuli hizo za kiuchaguzi zinaendelea, lakini watu na mali zao wako salama. Kwanza niwaambie wakazi wa Mwanza kwamba wasiwe na hofu yoyote. Jeshi la polisi tumejipanga kukabiliana na uhalifu wa aina yoyote, hasa kipindi hiki, na nawatahadharisha wale ambao wakati mwingine hawapendi kusikia elimu tunayoitoa kupitia ushirikishwaji wa jamii, kupitia askari wetu wanaokuwa kule kwenye kata, wakafikiri tunatania tania. Katika kipindi hiki mtu yoyote asije akajichanganya na kufanya matukio ya kihalifu katika mkoa wa Mwanza. Jeshi la polisi kupitia askari wake walioko doria, kupitia askari wake walio kwenye vituo sehemu mbalimbali, watakabiliana na uhalifu wowote utakaojitokeza kwa nguvu kubwa sana, ili kudhibiti na wananchi waweze kubaki salama katika mkoa wetu. Kwa hiyo nawaomba, ni vema wananchi wanaofikiria kufanya vitendo vya kihalifu wakaacha au wakaahirisha, wakafikiria kufanya shughuli nyingine ambazo ni za uzalishaji mali, kwa sababu tumejipanga kushughulika nao kwa nguvu kubwa sana. Lakini pia tumejipanga kule barabarani, kama ambavyo mmeona tumeongezea na magari hapa kuhakikisha kwamba watu wanasafiri salama. Nawashukuru kwa kunisikiliza.